Naliomba ni kutoa shukurani kwa chama, kwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa wanachama waliowezesha mkutano na kuchanga pesa, mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti. Kwa hivyo wa kwanza kumshukuru ni Babu Hamadi. Babu Hamadi, nakushukuru sana kwa sababu nakumbuka hadithi ya Mwalimu Nyerere, anasema mnapocheza mechi na timu dhaifu huwezi kujisifu kwamba umeshinda, kwa sababu ikitegemewa kwamba utashinda. Sasa Babu Hamadi alikuwa ni mshindani mwenye uwezo, na kwa kweli ni kwamba mmoja atachaguliwa, lakini na yeye ana uwezo kama mimi. Lakini la pili, si rahisi kwamba baada ya kwa kusema hakushinda na nikampa mkono na kumkumbatia na akakubali, tumekumbatiana kwa ridhaa kwamba sisi ni wamoja, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo Babu Hamadi, asante sana. Na Babu Hamadi si rafiki wangu wa leo, kwa miaka mingi, na ilikuwa sasa ni zamu yetu kukabidhiwa uongozi, lakini tumekuwa pamoja si chini ya miaka 25 katika chama kile na hiki cha sasa. Sasa ninachomuomba tu kwamba mawazo yake yasije yakafa kwa sababu hakushinda. Anaweza kuja wakati wote tukashirikiana tukapata mawazo mapya. Dhamana hii ni kubwa, na mara nyingi mtu hufurahi kwamba kashinda, lakini maana yake ni unabeba si dhamana ya wana ACT tu, lakini na Watanzania nzima leo macho yao wanatizama kimetokea nini kwenye chama chetu. Nachoweza kukuahidini kwamba sitawaangusha na mutakuwa mnanistahamilia, kwa sababu ulezi nilozoea ni kwamba watu wote kwangu ni sawa. Kwa hivyo ninapokuiteni kwa jina la kawaida la babu, usione tabu na yeye kuniita babu ukanambia unalotaka. Shukrani nyingine ziende kwa viongozi wa chama wa taifa. Ndugu zangu, si rahisi kwa huko tulikoanza. Mawazo mengi wetu wengi walisema kwamba sasa chama cha ACT kimekwisha, kishagawika na kitagawika. Alhamdulillah, tumevuka tena mtihani huo. Tumefika hapa, tumeendelea kubaki wamoja, na inshallah Mungu atatuwezesha tuendelee kubaki wamoja. Kitu chengine ambacho nakifurahia, sahibu wangu wapi Malik? Simama Malik. Huyu namsema si kwa sababu ya ubaya, katika watu ambao walikuwa wananambia wanalotaka udhaifu wangu, mmoja ni huyu. Sasa alinishangaa kwamba pamoja na yote aliyokuwa akiniambia ananikuta nacheka na ni rafiki mpaka sasa tumekumbatiana. Manangu nini? Kwamba niliyoelezwa udhaifu wangu yamenisaidia kujua udhaifu wangu. Kwa hivyo sina hasira, sina undani, iliyopita si ndwele, tugange ijayo. Nishukuru tume ya uchaguzi au kamati ya uchaguzi, maana bora mngekuwa nyie kuliko ile ya taifa. Uchaguzi umekwenda kwa uwazi, kwa taratibu zilizowekwa, walostahili kupiga kura wamepiga kura, Tumepata matokeo. Ningeshindwa nisingepata sababu ya kulalamika kwa jinsi uchaguzi ulivyokwenda vizuri. Nawashukuru sana kwamba umejitahidi kutimiza uadilifu na tukapata majibu yetu. Naomba niwashukuru kamati ya uongozi, hasa KC, Mama Dorothy na katibu mkuu. Wamelichukua jambo hili, lilikuwa gumu, limefika mahali palipo. Kumpata mwenyekiti ni jambo moja, ndugu zangu, kinachotakiwa muungwana ni vitendo. Nitaendelea kushirikiana na nyie wajumbe wa mkutano mkuu, na nawashukuru sana kwamba michango yenu ndiyo iliyoniwezesha nikawa mwenyekiti. Sasa kilichobaki, tunarudi kwenda kujenga chama chetu pale tulipofikia. Mnarudi mikoani, twende tukajenge chama. Angalau basi kila mtu pale alipo, kama hutoweza kwenda mikoa mingine, basi angalau pale alipo. Mara moja, kulingana na hali ya fedha ya chama, nitaanza kwenda kwenye ziara kukutana na viongozi nyie mloko hapa na wanachama walioko huko, kuanza kuwazindua na kujiandaa kwamba mbele kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na kuna uchaguzi mkuu, kwa hivyo tujiandae. Naomba kumalizia kwa kushukuru familia yangu. Familia yangu kwa mara ya kwanza wamenifuata kuja kwenye shughuli za aina hii, na naomba sasa mama watoto aishakuwa ni public figure, kwa hivyo angekuja angalau watu wakamuona mwenzangu amekuwa ananisaidia kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Karibu. Tumeoana sasa tuna miaka 60 kama haijapungua. Alhamdulillah. Sasa itabidi awe mtu wa public. Nashukuru kwamba atanisaidia pale nitaporudi kuchoka, kimhamakia atajiba kwa bia. Asante mama. Waheshimiwa, nafikiria kuja kufanya either press conference au kuzungumza yale ambayo nafikiri nini tunategemea kufanya katika ofisi ya mwenyekiti pamoja na viongozi wa chama na kulieleza kwa jamii. Hapo ndipo nitapoweza kusema mengi, maana hakuwezi kuwa tukazungumza mambo hayo yote sasa. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena nawashukuru tena, nawashukuru, munisaidie, munikosoe, munishauri, tushirikiane. Kidole kimoja hakivunji chawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.